Shirikisho la Waajiri Kenya linapunguza hatari ya watu zaidi kupoteza kazi katika mwaka wa kifedha mwaka 2025 mwaka 2026 kutokana na mzigo wa kodi uliowekwa kwa wanachama wake na ukosefu wa makazi unaosubiri ambao sasa ni shilingi trilioni 1. Shirika hilo hata hivyo lina matumaini kwamba mazungumzo na serikali ya kupunguza baadhi ya kodi hizi yataboresha mtazamo wa mazingira ya biashara. Hapa ni baadhi ya hatua ambazo shirikisho linaitaka serikali kuchukua.
Mwaka uliopita ulitoa mazingira ya kuvurugika kwa biashara kutokana na nyongeza kwa kodi mpya ambazo ni makato ya nyumba za bei nafuu, makato zaidi ya hazina ya ustaafu na makato ya hazina ya bima ya afya ya jamii, kuwalazimisha kupunguza uzalishaji, kuzuia ubunifu wa kazi na hatimaye upungufu. Changamoto zinazojumuisha mahitaji ya chini, vikwazo vya ukwasi, kupanda kwa gharama, changamoto za usimamizi wa kodi, mabadiliko ya mara kwa mara ya sheria, kupungua kwa soko la hasara katika ushindani zimechangia kupoteza maelfu ya ajira kiasi cha 5567 kupoteza kazi katika miaka mitatu iliyopita. Wakati wa mkutano wa bodi ya usimamizi kuhusu uhalisia wa hali katika soko la ajira nchini, waajiri wanaiomba serikali kwa bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2025/2026. Afisa mkuu mtendaji wa shirikisho la waajiri Kenya Jacqueline Mugo, ingawa na matumaini kwamba mambo yatakuwa mazuri, ila isipobadilika hali ya ajira zaidi zitapotea.
I do not believe employees can contain any more deductions to the payslip, because quite a number are not taking home the 1/3 of their earnings. Clearly, if we continue raiding the payslip, it means people will not have any income to take home. So what will they do? They'll have to keep borrowing. They'll be distressed. That eventually translates into social unrest. 57 of our members have declared redundancies over the last 3 years, and 20, we have a breakdown of that. In 2024, we had 20 companies declaring redundancies. In 2026, it was 11, and in 2022, the remaining. Out of this, from our membership, some 5,500 employees were affected, specifically 5,567.
Mugo aliongeza kuwa wafanyikazi walioathirika zaidi wanapatikana katika sekta ya viwanda. Kwa upande wake, Rais wa shirikisho la kitaifa Gildo Odera alieleza masuala yanayoathiri uchumi mkuu wa Kenya, kilimo. Mafanikio ya sekta hiyo yanakwamishwa na ucheleweshwaji wa marejesho ya kodi ya ongezeko la thamani ambayo ni shilingi bilioni 12 katika sekta ya kilimo pekee.
Delayed VAT refunds totaling 12 billion Kenya shillings continue to strain the agricultural sector. Delayed refunds disrupt operations, hinder growth, and reduce employment opportunities, ultimately affecting economic progress.
Shilingi bilioni 12 ni tone tu katika bahari. Hadi kufikia Disemba mwaka 2024, kuna jumla ya bili zenye thamani ya shilingi trilioni 1 zinasubiriwa.
So we have the figures of pending bills as at 2024, mid last year. We don't have current for this year, but obviously they will be higher than that. In our view, for the counties, there was 181 billion in terms of pending bills. Some counties have also struggled to contribute to pension schemes and owe some 91 billion as at last year. State corporations are also affected. National government also owes some 528, 529 billion as at September last year. So overall, the pending bills are over 1.0 trillion. That's a lot of money that is owed either to people who've rendered services to the county government, to the public, to state corporations as well.
Miswada ya Kenya inayosubiriwa bado ni tatizo kubwa, huku serikali za kitaifa na kaunti zikiwa na madeni mengi ambayo yanahitaji kushughulikiwa. Hili ni swala ambalo linabaki katika ajenda kuu ya kuboresha sekta. Vipaumbele vingine vya mwajiri na maswali kutoka kwa serikali katika mwaka ujao wa kifedha ni pamoja na kuimarisha uwajibikaji wa kifedha Katika bajeti ya fedha ya 2025/2026, mageuzi ya usimamizi wa kodi na kupunguza gharama za kufanya biashara, urasimishaji wa makampuni yasiyo rasmi ili kuacha kupungua kwa sekta binafsi na kuimarisha mahusiano ya kazi ambayo ni pamoja na kuimarisha fedha kwa soko la ajira. FKE inatafuta kushirikiana zaidi na serikali ili kupitia upya mifumo ya kodi ambayo itaathiri sekta ya kazi.